Salvatori Edward, tunaona mchezo wa leo umeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Boma. Hebu tueleze kitaalamu, wapinzani wako uliwazidi nini hasa katika mchezo wa leo?
Kwanza kitu kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu amejalia tumepata pointi 3 na mechi imesha salama. Mechi ukizingatia ilikuwa ngumu na ukizingatia ndio mechi ya kwanza katika raundi ya pili, na ukizingatia kwamba raundi ya pili ndio inatoa picha halisi, nani anabakia nani anapanda. Kwa hiyo hapo ugumu ulikuwepo, na nashukuru vijana wangu wamejitolea, mwisho wote tukapata ushindi wa goli 2 kwa pointi 3.
Kwa mujibu wa draw ya kombe la FA umepangwa na Yanga, timu ambayo ulishaitumikia, na hebu tueleze maandalizi kwa ujumla sasa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Yanga wa kombe la FA, mwalimu, baada ya draw kufanyika, kwanza mlipokeaje, lakini pia maandalizi yenu sasa mechi hii imeshaisha, yapo vipi?
Mwanzoni tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya jinsi ya Boma na sasa hivi tunajiandaa mechi jinsi ya Yanga. Yanga tunaheshimu, tunafahamu wachezaji, lakini kuna kitu kubwa ambacho kipo ukizingatia wachezaji wote wa Tanzania wanafanana viwango vyao, ila wanatofautiana katika nini? Katika malezi. Natumaini mechi itakuwa nzuri
Baadhi ya wachezaji inaweza ikawa ndio mara yao ya kwanza kucheza katika uwanja mkuu wa taifa, uwanja wa Mkapa. Umeanza kuandaa vipi mwalimu kuhakikisha kwamba pengine wengine hofu, uoga ule na kwa kupambana na klabu kongwe kama Yanga?
kwa sababu ukizingatia kwamba ndio mara ya kwanza hapo wengine wanacheza katika uwanja ule, na vile vile wengine ndio itakuwa nafasi yao katika kujionyesha, kwa sababu mechi inaweza kuwa live, kwa hiyo watu wengine ndio nafasi yao kujionyesha, kuonyesha nini uwezo wao.
Baada ya ushindi wa leo sasa unawaambia nini wanachunya na wana Mbeya kwa ujumla?
Kitu kubwa tunahitaji support yao, ukizingatia japokuwa Chunya ni wilaya, kwa hiyo ni timu ya Mbeya, kwa hiyo tunahitaji support kwa wana Mbeya, kwa sababu itakapopanda watu wa Mbeya vile watapata kuona.